Nipo na vijana au utume wa vijana Katoliki UVIWAKA ambao wamezaliwa kwa mara ya kwanza ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambao wanalelewa, wanaonywa, wanatunzwa na wanaume wa Katoliki. Huu ni utume mpya wa wanaume wa Katoliki ambao wamejipa ndani ya kanisa Katoliki, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tumesikia mikoa mingine, majimbo mengine tayari wamekwisha kufanya, na sasa ni zamu ya Dodoma, makao makuu ya nchi. Ni nani kutoka wapi kwanza?
Mimi naitwa Jordan Laulian
Toa sauti waka wasikie. Nani kutoka wapi?
Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Parokia Mtakatifu Paulo wa Msalaba.
Parokia? Hapa hapa.
Ndiyo, mwenyeji kabisa.
Mwenyeji. Na wewe mwenyeji pia?
Yes, mimi mwenyeji pia.
Mgeni au mwenyeji?
Wote wenyeji hapa.
Wewe.
Wenyeji wote.
Wewe mwenyeji pia?
Hapana.
Angalau. Parokia gani?
Mimi natokea parokia pembeni kidogo pale Chidachi.
Parokia Chidachi.
Kwa Makusaro.
Wewe? Makusaro.
Karibuni sana.
Haya, wewe?
Mwenyeji.
Mwenyeji.
Ndio.
Mgeni njoo. Nianze na mgeni kwanza.
Kwa kweli.
Mgeni njoo.
Apone.
Mwenyeji tupone.
Ndio.
Umejisikiaje kwa mara ya kwanza leo? Umetinga vitu vikali sana nyeupe juu waka kidogo hapa. Kwanza umejisikiaje utume huu mpya ambao waka wameanza na nyinyi, baba zenu wamewakaribisha kama watoto wao?
Ndio. Cha kwanza tu nina furaha moyoni kwa sababu hichi kitu yani ni ndo mara ya kwanza kinazinduliwa hapa Dodoma. Yani nilivyoteuliwa kwanza nilijisikia furaha moyoni. Alafu huwa napenda kumtumikia Mungu, bali huwa naimba na kwaya. Kwa hiyo nimejiunga na tena na hiki chama. Kwa hiyo ndo taendeleza utume hadi uzeeni.
Wewe umepokeaje mwaliko huu? Waka wamewavisha vizuri, utume mzuri tena kwa mara ya kwanza tena, kitu kipya umekipokeaje?
Kiukweli ninayo furaha kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kushukuru VIWAKA kwa kutuona sisi kama vijana kwamba tunastahili kujiunga na hiki chama. Kikubwa ninachotaka kuwashauri kwamba ninayo furaha kubwa, na ninachotaka kuwashauri ni kuwa vijana msiogope na mjitoe kwa moyo wote, na wala msiogope kwamba kuna makando kando ya aina gani. Wote tu tujitoe, tushikamane kwa umoja, basi chama chetu kitakuwa kikubwa. Na tunawashukuru baba zetu WAKA kwa kutuona. Hiyo ni shukrani yangu kwa dhati ninayopeleka kwa baba zetu wa VIWAKA.
Baba Askofu amezungumzia suala la uvivu, unywaji wa pombe, madawa ya kulevya na tabia hatarishi ambazo zinamtenga kijana na kanisa na imani. Wewe kwanza umepokeaje homilia Baba Askofu? Amepiga kwenye mshono, lakini unajua hilo.
Ndiyo, vile kwenye mshono.
Kasema ya kweli.
Kasema ya kweli.
Na hajatonia hata aibu.
Hajatonia hata aibu.
Na ni ya kweli.
Ni ya kweli.
Umepokeaje?
Nimefikia vizuri, naomba vijana wote tubadilike, tuwe na mwenendo mzuri, tukumfuata Kristo katika maisha yetu yote.
Sasa kuna jambo mwenyekiti alizungumza akasema tunaitanaga oya ni aje mchizi mshikaji, wazazi wetu tunaoita mshua sijui king. Mwenyekiti amekataza ya maneno. Yanakuwa ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kuacha maneno kama haya, kuzungumzia kwamba vijana tumeazoea? Sisemi kwamba tuyaendeleze, lakini unajua kuna kwa ugumu. Vipi mmepokeaje hayo? Tunayaacha au ndo kidogo kidogo?
Kuyaacha kwa mara moja kwa vijana.
Kwanza oya.
Hapana, so
Basi umeiva, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa vijana kusema kuacha hizo kauli kwa mara moja inakuwa ni changamoto. Lakini kwa wale, yani kwa vijana tuliopata masomo haya, tuliopewa hii, tuna yani tufikishe ujumbe huu kwa wenzetu na sisi mtaani tuwaeleze bwana ni 1 2 3, ili itakuwa ni rahisi naona kuacha. Lakini kwa vijana sisi kidogo ni ngumu, itachukua muda.
Lakini kwa sababu ushakuwa balozi, pengine ukienda kwa wengine ukiambiwa oya, anaambia tumsifu Yesu Kristo.
Ni kweli. Sasa kwa wote, sio wote kwamba ni Wakatoliki. Kuna wengine watakwambia sisi hatujui hiyo. Kwa hiyo itabidi Yani kuendana na dini ya mtu, unamjua dini gani, utamsalimia kwa kuendana na dini yake.
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sisi hapa kikao chetu tunakubaliana kwamba
tumsifu Yesu Kristo.
Haya, njoo nikuulize swali la kichokozi kidogo. Unadhani siku inajenga historia kwenye maisha yako?
Ni siku muhimu sana katika maisha yangu kwa sababu ni siku ambayo sisi kama vijana, chama hiki ambacho kimeanzishwa leo tunaona kitatujenga katika misingi imara ya dini na ya kumjua Kristo zaidi.
Hamtaenda kupotea mkitoka hapa?
Hapana, kwa elimu tuliyoipata leo sidhani kama tunaweza tukapotea.
Mnamwahidi nini Baba Askofu mbele ya Johari Media hapa?
Tunamwahidi tutatumikia Mungu siku zote za maisha yetu na tutaenda katika njia iliyo sahihi.
Basi mimi natakia kila laheri. Na nani hajazungumza kabisa hapa? Njoo, njoo. Njoo ndugu yangu.
Hamna cha oya, tumsifie Yesu Kristo.
Milele amina. Kristo
tumaini letu. Kwa namna pekee, kwa niaba ya wote, wewe sasa ujitambulishe, alafu tuambie pengine kuna kitu ulitamani kukizungumza.
Kwa namna pekee namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Yaani ni siku ya kipekee katika maisha yangu, kwa sababu nilikuwa sitarajii kwamba kwa umri wangu na mimi nitakuwa mmoja wa watu ambao nitaenda kuelimisha watu.
Kwa umri wako mama umezeeka sana au unakuwa?
Hapana.
Umri umeenda? Age go.
Umri mdogo.
Aha, miaka mingapi?
Miaka 19.
Inatosha kabisa.
Ndio. Kwa jina langu naitwa Johnson Nduruma Gideon. Ni mtumishi wa hapa hapa.
Unasoma?
Nimemaliza mwaka jana form 4.
Form 5 ndo naenda sasa hivi.
Namshukuru Mungu, nasubiria matokeo. Form 5 siendi. Nasubiria selection.
Basi kila la heri.
Amina. Asante.
Haya, mimi nawatakia kila laheri. Kwanza mmependeza sana na niwashukuru sana UWAKA kwa kuona jambo kama hili, lakini pia shukrani za pekee kwa Baba Askofu msaidizi Mwasha Baba Wilbrod Henry Kibozi ambaye ameongoza ibada ya leo. Ametoa maoni, maonyo, amekemea baadhi ya vitu, lakini homilia yake ni nzuri sana. Nikushauri kijana mwenzangu, popote pale ulipo, nenda katafute Johari Media, subscribe pale, angalia misa ya leo ambapo amechukua misa ya familia takatifu, vijana wanakuja pamoja, mama alikuwepo WAWATA, WAKA walikuwa na jambo lao, kwa hiyo familia tayari imekwisha kukamilika. Kasikiliza homilia ya Baba Askofu, kasikiliza baadhi ya vitu alivyozungumza, utagundua kwamba kuna vitu vingi sana vijana ambavyo tunapaswa kujifunza na kubadilisha mienendo yetu. Kabla sijashukuru makamera operator wetu ambao wametupeleka duniani, una kitu gani cha kuambia vijana wenzako duniani sasa wanakutizama?
Mimi ninachotaka kuwashauri kwamba wasijiingize katika makundi mabaya. Kanisani kuna vyama vingi vya kitume, sio tu kanisani, popote ulimwenguni wajiingize katika makundi yanayofaa na waangalie marafiki zao, wasichague marafiki wabaya. Hiko tu ndo ninachowaasa vijana wenzangu, pia wasijiingize katika makundi maovu.
Tukiripoti moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambapo leo kwa mara ya kwanza UVIWAKA, utume wa vijana Katoliki umezinduliwa kwa mara ya kwanza na wamependeza kabisa. Tunashukuru sana. Mimi naitwa Shemasi wa nyumbani, nyuma ya kamera, kamera operator wangu Sister Scholastica Tesha pamoja na Sister Vestina, wote kutoka mashirika la Mtakatifu Gemma Galgani, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Usisahau kusubscribe upate mengine na mazuri zaidi. Wanaume wa Katoliki, nguzo imara hekaluni mwa Bwana.